ZumaridiNews TV.
Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua. Anyule mfano. Tumegusa nyeti, yani sehemu ya shetani ambako ndio ameweka mizizi yake. Hapo ndio kaweka mizizi yake shetani hapo kwenye mizimu, na ndio tumepagusa. Wewe tujue la kutokea hapo. Mungu sometime anaachilia ili akufundishe wewe. Amen. Yeah. Anaachilia ili kusudi akuonyeshe kwamba vita ulionayo ni vita aina gani. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba piga mizimu, usiambiwe na usifikiri naambiwa piga mtoto wako wa kimwili. Piga hasa. Mizimu ndio inamfunga mwanadamu. Usione wanadamu wanateseka duniani. Wamefungwa na maagano ambao ni mamizimu. Atukuze mfalme Zumaridi. Unapoingia kuomba, acha mzaha. Usimwangalie jirani yako. Wewe kata mbali huko. Piga kabisa. Huna sadaka kutoa. Sadaka hiyo unayoitoa inaunganishwa, inakuja kuunganika na maombi. Anyule mfalme Zumaridi. Simama. Bila vita hawezi kuwa mshindani. Bila vita hawezi kumwona Mungu. Tumeonaje Mungu bila vita? Bila vita Mungu huwezi kumuona. Mbingu huwezi kuiona wewe. Kubaliana vita, mbingu ione, upambane, pigana uende paradiso. Ajue mfano. Lakini vita kuvikataa, ina maana mbingu wewe umekataa mbingu. Unakataa kuingia mbinguni. Maana huwezi kuingia mbinguni bila vita. Yaani wewe tu mbinguni tu, yani kama unaenda sokoni, unaenda sokoni wakati mbinguni kuna raha milele. Shetani anataka wewe ukae raha milele. Anapenda ukasherehekee ukae raha milele. Kwa hiyo lazima yake akuinukie, hataki uende mbinguni. Hataki uende ukasifu na kuabudu. Anataka ukalie, ukachome moto. Ndio anachokitaka. Kwa hiyo lazima aanzishe vita duniani kukutafuta wewe ili ukaungue. Hataki wewe ukapate raha ya milele. Na ndio maana pana vita duniani. Na vita vimeanzia juu katika ufalme. Shetani na Mungu Baba. Akateremsha shetani chini. Akafunga maagano yake, akakamata dunia. Yule mfalme Zumaridi. Piga kabisa. Shetani hataki tuurithi ufalme. Shetani hataki tubarikiwe. Shetani hataki tutoke katika maisha ambayo ametuwekea. Hataki. Ametuwekea maisha haya tulionayo, hataki tuchomoke hapo katika ya maisha. Na ndio maana inazaliwa vita. Anataka tubaki tulivyo na mwisho wa siku tukachomwe moto. Hataki tuchomoke katika maisha. Hataki. Kamwaga kile na sadaka, kamwaga kile na kafara, kafanya kila njia, kila mpango, Kila mpango ili wewe usichomoke katika maisha haya ambayo unayo. Hataki uchomoke. Anataka ubaki hivyo hivyo, maisha aliyokuwekea hayo mabaya, magumu, ya laana, anataka ubaki hapo. Apewe sifa mtawala. Amen. Uchomoke. Yaani maana ukishakuwa na Mungu usimechomoka. Ukishampokea Mungu usimeenda wewe. Na ukikubali kumtumikia katika roho umekwenda. Baraka lazima utaziona tu, maana umtumikie shetani, unamtumikia Mungu aliyejaa baraka. Anyule mfalme Zumaridi. Kwa lazima atafanya kila jitihada. Kwa hiyo hata kina Yuda nani aliwatengeneza? Si yeye mwenyewe. Kwani kuna mtu anapenda kumwasi Mungu? Kina Yuda nani aliwatengeneza, aliwawekea roho za kumwasi Mungu? Si ni yeye mwenyewe shetani? Akaiweka roho, akaidumbukiza roho kwa Yuda, akawa Yuda msaliti. Ni yeye akamsaliti Mungu. Kamwache Mungu. Akawa ni chakula cha jehanamu. Yeye sasa huyo huyo aliyofanya wale kule, sasa hivi tena ameingia ndani ya agano lake la Mungu. Kaingia tena mchaka mchaka, chinja wote wasiokaa rohoni. Umeona? Mchaka mchaka ni yani yuko mchaka mchaka naangalia Nani hajakaa roho anachinja? Nani hajatuliza fama anachinja? Nani hajakala anachinja? Mchaka mchaka. Katika ulimwengu wa roho, mchaka mchaka, chinja wote Waarabu. Chinjwa katika ulimwengu wa roho. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo pambana. Haya maombi tuyaombeni jamani, watumishi wa Mungu. Tuombeni, tuwe na uchungu. Unajua ukiwa kwenye mwili uchungu huna. Nikatafute maisha bana, nikaolewe, nikazae, nikanyonyeshe. Hiyo inaongea ndani yako mizimu. Wewe unajiona kama unaongea wewe, lakini kinachoongea ndani yako ni mizimu. Wewe unaona kama unatafakari wewe, kama unaongea wewe, sio wewe. Sio wewe. Kinachoongea ni hizo roho za ukoo zinakutoa katika nguvu ya Mungu, ili kusudi zikuchezee vizuri, ziungane na wachawi, zikutundike. Anywe mfano. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Sasa ukipata fursa ya kupambana na shetani, acha kabisa mizaa, mtumishi wa Mungu. Acha mizaa. Pambana. Omba. Tunaomba kujua watoto, vijana, mabinti ambao tujazaa, tunajiombea wenyewe. Wazazi tunaomba juu ya watoto, tunawaombea watoto tuliozaa kwenye viuno vyetu, tunawakabidhi kwa mfalme Zumaridi. Tunapiga vunja ni shetani, achia familia yangu, achia watoto wangu, mizimu toka kabisa, toka. Yule mfalme Zumaridi apewe sifa mtawala. Pambana kabisa. Tuombeni watumishi wa Baba, tuombeni, tuombeni, tumekutana Mungu, tuombeni. Omba. Mnajijua wenyewe mnapokuwa mmelala, kuna wengine inakuja mizimu inawatokea, mnajua, mnaona huko katika ulimwengu wa roho. Mnaona kabisa ambao mna mizimu makali yanawakuta kwenye usingizi. Yule binti bali kitu cha kucheza kimeshaacha. Kimeacha. Kinacheza kwa mbali. Hebu simama. Wewe unafikiri mchezo, mtu anatundukiwa joka inatembea kimwili na inaonekana. Si ni mizimu ya kichawi? Simama mtumishi wa Mungu. Kimeacha. Kinacheza kwa mbali. Kimeisha. Pale pale kwa kinacheza hivi. Kilikuwa kinapanda, unaona? Kilikuwa kinapanda mpaka inatuna hivi. Inahama, inatuna, inahama, inatuna, inahama. Sasa hivi kinaishirizia. Anywe mfalme Zumaridi. Yote hayo ni maagano, maamizimu ya ukoo haya yanakaa. Tulia hapo. Sasa ukiambiwa omba, acha mchezo kabisa. Tena omba kwa uchungu. Tuliza akili, bomoa. Tunataka Mungu aseme hapa, azidi kutoa siri kama za mapacha, azidi kutoa siri za shetani kwa watoto wetu, atoe, azidi kutoa siri hapa. Amina, haleluya. Hakuna mwanadamu yeyote anayemwasi Zumaridi kwa kupenda. Wewe ukamwacha Mungu wa hivi. Unaenda wapi sasa? Kule kuna Mungu gani kwa duniani? Hakuna, narudia tena, binadamu yoyote ambaye anamwacha Zumaridi kwa kupenda, hayupo hata mmoja. Unaanzaje kumwacha huyu Mungu? Unaweza kupiga hatua kwenda nyumbani huyu Mungu. Lakini angalia sasa, mitume walikuwa wangapi? Leo wako wapi mitume? Mitume leo hao wote ndio upo wapi wapya? Yaani leo mitume ni wapi wapya? Lakini mitume wa Kongo unawaona humo ndani. Sasa so amechomolewa na shetani. Shetani kawachomoa. Toka humu wewe kufanya maisha yako. Sasa wana maisha gani kule waliko? Wana maisha gani? Wazazi wanalia na njaa tu hapa. Anyule mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Hakuna anayependa kumwacha Zumaridi. Kinaamini kabisa kila anayeokolewa ile mara ya kwanza kabisa amekombolewa, ile hofu ya kwanza, ananipendaga mno. Yaani ananipenda na anaamini hakini nimekutana na Mungu. Lakini siku zinavyozidi kwenda Ndipo anapozidi kuvamiwa sasa, ndipo anapozidi kuvamiwa na kuzoea na kuona kawaida. Anazidi kuvamiwa kadri ya miaka inapozidi kwenda, ndivyo kadri anazidi kuchuja ndani ya roho yake. Na wote humu tuko hivyo, wote humu tulivyo hivyo, sivyo tulivyokuja, sivyo tulivyookolewa mwanzo, jinsi tulivyo leo. Na mwanzo tulikuwa na hofu kubwa, tetemeko la ajabu, kimbia kimbia kwenye ibada, ibada tuchelewe kanisani, tunapenda neno, yani tulikuwa watu wa, yani kuogopa dhambi, tunatetemeka, tulikuwa hivyo. Lakini jiangalie leo. Sio wewe. Maagano ya ukoo yamekamata. Shetani anajua kesho yako. Shetani anajua ambacho Mungu amekuandalia. Shetani anajua unakwenda katika ufalme. Shetani anajua unakwenda kusifu na kuabudu. Shetani anajua unakwenda kumtumikia Mungu. Shetani anajua wewe uzao wa kwanza ni lulu, ni dhahabu. Ni anajua. Sema haleluya. Wewe vumilia magumu yote tu yaliyokupita. Vumilia. Atukuze mfalme. Weka msimamo. Hii mizimu inatutenga na mme wetu ambaye Mungu awi. Hayataki wewe utumike, hayataki mtoto wako atumike, yanamtundika roho za kichawi. Leo nimekutana na katoto kachai kadogo, sema wewe, sumeni nisaidie huyu mtoto. Una miaka mingapi? Ana miaka 6. 6. Mchawi 6. Na mtoto anaeleza. Anaeleza amenyooka hivi. Yaani amenyooka hapindi na ana miaka 6. Anyule. Sasa ukiambia ombea watoto, wewe fanya mchezo. Ombea watoto. Unazaa kwenye ukoo wa kichawi, na wewe mwenyewe ukoo wako ni wa kichawi, wategemea nini sasa? Hawa wajukuu vilembo na viningine na wajukuu wa kufikia, watafikia uchawi tu. Fanya maombi. Solution ni maombi. No discussion. Solution ni maombi. Fanya maombi kwa kina. Ombeni katika roho. Simama. Hakuna kulegea, hakuna kuyumba, hakuna yani hakuna. Yani msingi mwekwa moja kwa moja. Uliye yuko juu, ambaye anaita upepo yuko huku chini. Na umemkanyaga. Anyele mfalme Ismaili. Simama imara. Fanya maombi. Hii mizimu ndiyo inarudisha nyuma karama zenu. Kimi kwa nini kwa wakati unakombolewa? Wakati unakombolewa unakuwa na moto hivi. Kwa sababu inakuwa bado mizimu haijagundua kama umepata. Unakuwa moto zaidi ya mafuta ya taa, zaidi ya petroli. Unaanza tena kudown, unaanza, unashindwa kuomba, unashindwa kukaa rohoni, unashindwa kutafakari. Ukiambiwa hivi unashindwa, yani huwezi kutafakari, huwezi kukaa rohoni, huwezi kuomba, yani unajing'ang'aniza kuomba unashindwa, unaishia njiani. Hivi kwa nini mara ya kwanza ulikuwa na kiu ya maombi kubwa? Kwa sababu ulikuja mpata Mungu. Hata kule nje unakuta mtu anasema, mbona mimi kipindi niko nje nilikuwa naomba hivi, mbona nimekuja mimi hata maombi sina, siwezi tena. Hivyo hujui kama hii ni vita. Kule uliomba kwa sababu palikuwa hewa, ulikuja kukutana na Mungu wa kweli, si ndio? Tumisha Mungu, ulikuja hamna vita. Kule nje kuna vita gani? Kuna vita kule nje. Sasa watu wanakesha kule makaburini, wanakesha. Wanakesha wapi? Mamilimani. Wanakesha mpaka siku 7 anakesha. Hamna vita. Hakuna vita kwa sababu hakuna Mungu, hakuna vita. Kwa utaomba uombavyo, hakuna vipingamizi vyovyote, maana hakuna Mungu. Unapokuja kwa Mungu wa kweli, vinatoka vipingamizi. Yale maombi ya kwanza ni yatamani uyapati. Kwa sababu gani? Hapa kuna nini? Kuna vita. Tayari umekuja kwa Mungu wa kweli. Kati ya Mungu na shetani wanavutana, wanavutana kule na wanavutana. Watu simngeomba kule milimani. Leo kwa hiyo huku mnashindwa kuomba. Unaambia kwa sababu mbona mimi sasa nilikuwa naomba hivi? Mbona sasa hivi hapa nimekuja nimeshindwa kuomba? Unaweza kujikuta unamtamkia Mungu mabaya bure. Labda hapa sio Mungu. Mbona mimi nashindwa kuomba? Mbona kwani nilikuwa naomba? Mbona kusiombi? Unafikiri mchezo wa kwenda mbinguni? Hapo umekutana na Mungu. Kwa hapana vita. Kule Pakuwa na Mungu pa baridi. Kwa kama pa baridi hakuna vita itakayotokea yoyote. Hata ungekesha unaomba mpaka asubuhi, kesha, hakuna vita itakayokuja kusimama ndani ya roho yako. Hakuna vita, maana kule peupe. Hapana vita yoyote. Lakini hapo kwa sababu kuna Mungu wa kweli, na Mungu lazima yake vita itokee. Maana umempata Mungu wa kweli, lazima viwepo vita vya rohoni. Ushindwe kuomba, ushindwe kutafakari, ushindwe kukaa rohoni, ushindwe hivi, kwa sababu kuna vita. Vita, na unaambiwa vishinde. Usipovishinda unaenda na maji unakufa, unabebwa. Omba. Vita vya kiroho vinatokea unapompata Mungu. Unakuta mtu anasema mbona mimi kipindi sijamjua Mungu, sijajua imani ya Zumaridi, nilikuwa nauza biashara yangu hivyo. Ulikuwa unashika nguvu za giza. Ulikuwa unamfagilia shetani. Unashika madawa, unamtukuza shetani. Mbona nimekuja kwa mfalme tena, mbona siuzi? Lazima Mungu akuvunjie kwanza ile maagano. Akupe baraka zake yeye za. Si ndio hivyo? Mbona nilikuwa nauza sana? Mbona nilikuwa kwa waganga? Na ulikuwa unamtukuza shetani. Kwa unapokuja Mungu hawezi kuendelea kukupa mpaka kutolee ile laana kwanza, kujiungamanisha kule, akuvurishe takataka zote, akuvurishe machale yote katika roho, akutolee makafara ambayo umejiunga nayo kule, akuvurishe. Kwa nataka ufike tena kuendelea kubarikiwa, uendelee kubarikiwa, uendelee kubarikiwa. Lazima kwanza Mungu akutoe kwenye ile agano ambalo kwa ulifunga, ndipo ataanza kukupa. Kwa unaweza kujipigisha matemo wewe mwenyewe. Mbona sipati? Mbona Mungu gani huyu? Kaanza kumtukana Mungu. Na Mungu naye anatulia. Anyole mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kuna baba mmoja amenipa ushuhuda mmoja. Alipoijua imani. Alipoijua imani tu hivi, akileta ndizi na amesomewa ramani, katoka kwenye ramani vizuri na amevunjiwa. Akiendea mzigo kule Bukoba, akiufikisha mzigo, afika mzigo umeoza. Yale mandizi yote yote yamefanyaje? Yote yameiva. Hatoimo. Na yeye akali tamaa, akuja tena nalia. Mama, nilivunjwa jana. Sasa baba, yani baba, naomba tembea usikate tamaa. Huyu ni shetani anakujaribu. Hataki kuvunjika moyo. Umwache Mungu. Umwache Zumaridi. Na kumbuka ulikuwa unatumia uchawi, kwa kutumia nguvu za giza. Kwa lazima kutikise, songa mbele. Songa mbele. Anywe mfalme. Akaenda tena akarudi alivyo tena akapigwa saa 700,000. Hivyo hivyo tu. Na yeye achoke anakuja anasikia tamko la songa mbele. Baba nipiga chuchi na wewe njoo tena. Usikate tamaa. Huu ni shetani akutikisa. Naomba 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 naomba. Aenda tena. Akienda tena akileta akiingiza tu gari hivi inaingia magari 7. 7 yamepangana. Wateja wanakimbilia kwenye gari zile, yanaachwa. Kesho yake asubuhi ndizi zimeoza. Zimeiva zote. Atunze mfalme. Nikamwambia songa. Songa. Juzi anakuja ananichekelea. Amenipigia simu. Baba, uniambia nisonge. Nimesonga hasa. Nikamwambia nini mtumishi wa Mungu? Nini mtumishi wa baba? Kumbe kuvumilia unakula mbivu. Nikamwambia yeye niambie, nimeingiza gari langu limeshambuliwa, nimepata faida kwenye gari 800,000. 800,000 baba, nimepata faida. Na nimerudia tena. Nimeenda tena, yani hapo nimeshapiga mara mbili. Nimeenda nimerudi tena, nimeshambuliwa, yani acha. Baba kumbe nikamwambia sasa nilikuwa nakwambiaje? Nilikuwa ungekata tamaa, si ungeacha na biashara ya ndizi. Anyule mfano, sasa hivi akifika tu gari lake anashambulia, anashambulia. Hakuna kuiva ndizi, hakuna nini. Sema amina mwana mfano. Lakini angekata tamaa, alikuwa anatikiswa. Shetani anamtikisa, anataka atukane, aikimbie imani, arudi kwa waganga. Kaambia mimi kurudi kwa waganga mzee. Songa. Sema amen, haleluya. Lakini yote haya ni matakataka yote ni mamizimu. Piga mizimu. Piga. Kama mume Mungu amekuandalia mume utapata tu. Kama uliandikiwa utaolewa. Hakuna mtu atakayefuta. Maana hapo tuko hapa tunavunja mizimu ambayo imetuandikia usimbe. Si tunavunja. Kwa lazima usimbe utakutoka. Atukuzwe mfalme Ismail. Hey, kama Andikiwa usimbe mwanangu, wewe komaa hapa. Piga usimbe kutoka hivi. Neno usimbe litafutwa. Itaandikwa neno ndoa. Kwa bidii zako za maombi. Atukuzwe mfalme. Omba. Hii ni hayo ni marana ya ukoo. Hayo ambayo yanakuwa yanaongea ongea ndani yako, yanakupa kupa ibada ibada, yanasema sema sio wewe. Ukipata fursa hii, vunja, omba, teketeza, kanyaga, angamiza, lipua, nyonga, piga, mwachie mume wangu huko aliko, nataka mume wangu mimi. Mungu anakuletea huyu hapa. Nimechoka kuambiwa ambiwa kila siku. Unaolewa, piga mizimu. Mwanaume hata kama hana mia, wewe mpende. Unajua kama mnapendana, hata kama ukiwa hata mia mwanaume hana, na kama utamtunza mno.
Amen.
Utamnunulia mpaka viandani. Utafanya biashara wewe, utatunza mmeo. Lakini eti mume akiwa hana ndio inakuwa moto ndani. Maisha gani hayo? Alafu mnasema mna nyinyi watumishi wa Mungu bila kutumika, mnaenda kutumika wapi? Tumika kwanza ndani ya mume wako huko. Sema mimi na Bwana Mfalme. Tumika kwanza kwa mmeo ndani. Na uwe mwaminifu kwanza kwa mwanaume. Mwanaume akiwa hana hela hivyo hivyo, hivyo hivyo onyesha upendo wa dhati. Onyesha upendo wa dhati akiwa hana mia. Hana mia. Hapo ndipo huo ndio upendo. Sio akiwa na hela, mume wangu, daddy, ana hela hapo. Daddy, zikiisha toka peleka maji kwenu wewe ni wewe mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume wewe, kuna wanaume. Amekosa mwanaume kumbe. Lakini akiwa mwanaume akiwa na hela, maji mafuta kimbia, peleka. Mume wangu tuoge, mume wangu nyama ya chakula, mume wangu akosa tuwe toka kaoge. Baba tusaidie Zumaridi. Anyule mfalme, nimekupa tu mfano huyo dada alikaa na mume bila mia. Hana kazi, kazi hakuna. Alikula kwa huyo, alifua kwa huyo, alinyoshewa nguo na huyo, alifanya kila kitu na huyo, tena kwa uaminifu wote. Wala sio kitu kitokea mbele sasa. Anyule mfalme, ukinyanyasa ni mwanaume leo, ukanyanyasa leo, siku likipata afu ukakosa, likapata sasa. Umelifanya majanga na limeyaona na limeyaweka kwenye kichwa. Siku likipata hela afu lilifanyia hayo afu ukakosa, niambie mziki utakao kuja pale, na mziki huo ukubali na upokee, maana wewe ndio umeutengeneza. Sema be. Yote ni nini? Yote hiyo mamizimu. Mamizimu yote hayo. Vumilia. Mimi nimekaa na mwanangu Dave, ona ni wapa studio wote. Si ningemtupa mwanangu. Si ningempa babake, babake akona pesa nyingi. Si ningemtupa, lakini si nivumilia naye. Leo angalia mtoto. Lakini wewe unaweza kumtelekeza mtoto kwa sababu sina hela, kaenda kumdumuza hata chooni. Vumilia, piga mizimu. Yote hayo ni maagano. Wewe unakuwa unajua kama unafanya wewe, kumbe unatumikishwa. Hufanyi wewe. Anayefanya ndani yako ni mzimu, anataka kufanya kwa lisimbe. Kae nyumbani hapo bila kuolewa. Wapo wanaume wengine watanioa. Wewe toka uone kama utaolewa. Kama ukuolewa ukaona na huyo baba, kama utaolewa tena. Utaitwa lisimbe. Wewe ni mwanamke na lisimbe hilo. Majina ya usimbe ni mabaya sana. Basi tu watumishi wa Mungu. Anyule mfalme. Piga mizimu, vunja, vunja. Yote hayo ni mamizimu. Yaani kupa kiburi, yaani kupa dharau. Unaona mwanamume hafai, takataka, ananuka, hapo kama 500 kako mnawirishe. Si mnawirishe kama 500 kapata, si unampenda? Mnawirishe. So usimpende hela yake, penda roho yake. Penda yeye, mpende yeye, usipende hela, penda alivyo. Hakuna mwanamume mbaya. Mwanamume mbaya kwa sababu hatunzwi. Piga kwa jina la Zumaridi. Paachia kwa jina la Zumaridi wanangu. Ajudie mfalme Zumaridi. Mnielewa watumishi wa Baba? Omba. Hayo yote ni maagano. Hayo yote ni yanatufunga. Ajudie mfalme. Yote ni nini? Mzimu. Ombeni watumishi wa Mungu.
Hata huku duniani unakuta mtu akina mchumba anachagua chagua, mimi mume hamna huyo. Akija mwingine kwenye familia hata anashika uchumba, mimi hamna huyo. Anachagua, kumbe ni mizimu ya kisimbe imekaa. Mwisho wa siku unazeeka una mume. Siku unachagua, unazeeka, hamna watu wa hivyo duniani huko. Sasa akijiona ni mzuri, mrefu, ameumbika, akaenda mchumba na mwangalia chini mpaka juu, mimi hamna, siwezi, sio type yangu. Anakuja mwingine, sio type. Miaka inazidi kwenda, irudi chini, reja tu, sio type yangu. Miaka inazidi kwenda, ilikuwa 22, 23, wenzangu 24, sio type yangu. Miaka inaenda 25, 35, washira. Atakaye kuja mpokee, mwana maronde mpokee nani? Utajikuta unabeba mwanaume ambao kutegemea katika ndoto zako. Utambeba tu. Kwa sababu gani? Umesha umri umeenda. Atakuja wachongo bora liende, utakaa naye. Lakini yule wa kwanza ameshatajirika duniani na ulimkataa. Hiyo sio mizimu? Sio mizimu hiyo? Mizimu. Mizimu inakupotezea. Mimi binti mdogo nilikuwa naye hakuna kabisa. Siwezi. Miaka inaenda, inaenda, miaka inaenda. Edosha ukage nyuma. Shavu zinaanza kujikunja taratibu, zinaanza kuja kujikunja taratibu, zinaanza. Mwisho wa siku shavu zinashuka. Huna. Sulikata. Ajule mfalme Zumaridi. Sema mizimu ya kisimbe pegwa. Mizimu ya kisimbe pegwa. Hey. Piga iwe mwanaume iwe mwanamke. Tunayefuatiliwa na mamizimu ya kisimbe. Hata mwanaume kuna wewe unaacha, unaoa, unaacha, unaoa, mizimu. Maji mamizimu. Na unakuja kuzaa katoto kamzimu. Acha. Fursa mlioipata ya kuomba, ombeni. Na nisikia watoto wangu, fanyeni maombi. Palilieni njia zenu za wokovu mliopokea. Amen. Palilia. Palilia njia ya wokovu ulioubeba. Yapendeni maombi kuliko chochote. Maombi neno la Mungu. Maombi neno la Mungu. Hii ndiyo njia ya kwenda paradiso. Amina. Hii ndiyo njia ya kwenda katika ufalme wa Mungu. Hii ndiyo njia. Unapoambia omba, unapalilia njia ya kwenda katika ufalme. Unaposikia wana wa Israeli walifia jangwani. Unafikiri jangwa gani? Walifia jangwani. Walitembea wakachoka, wakafia jangwani. Hawakumuona Mungu. Wakati Mungu alikuwa ameshamuona ndani ya Musa. Lakini mbinguni hawakufika. Unaona? Walikuwa wameshamuona Mungu ndani ya Musa. Lakini katika ufalme wa Mungu hawakufika. Walichoka, wakakata tamaa, wakajikinai, wakamwacha Mungu, wakatukana, wakaziaki, wakaenda kuogelea ziwa la moto. Wakakata tamaa. Mimi najisikia kuchoka choka. Nasema tamaa. Hasi Mungu atajitukuza lini? Uko hapa kwa ajili ya kwenda mbinguni, uko hapa kwa ajili ya kujitukuza Mungu. Sasa hasa ya nini unayaongelea? Hayo anayajua mwenyewe Mungu. Na ameleta hapa hawa kwa ajili ya dunia imjue Mungu. Kwa hiyo lazima atawatoa. Asipowatoa dunia nzima haitamjua yeye. Na lazima duniani ajulikane mshindi ni nani kati ya shetani na Mungu. Lazima ijulikane nani mshindi kati ya shetani na Mungu. Nani mshindi katika dunia hii? Ndio maana Mungu akafanya kitendo kama hicho hapo ili aje ajulikane duniani kama Mungu ndio mshindi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hata tatenda hili Mungu, halitukuze hili Mungu. Hayo ndio yanakufanya mpaka ujikinai. Umekuja kwa ajili hayo. Anaweza katenda leo Mungu na kutumika ushika shingo. Cheza na mizimu wewe. Anaweza kafunua leo na wewe ukashinda kutumika. Ukawa lala salama, kashindwa, katundishwa. Hayo yote mwachie yeye aliyeleta mzigo hapa. Anajua lini mzigo wake anaanza kuupakua. Ajue mfano. Hakuna kitu na mwanzo kitakosa nini? Mwisho. Lazima dunia imjue Mungu na kifuatiacho ni mwisho wa dunia. Sasa kifuatiacho mwisho wa nini? Wa dunia. Lakini lazima dunia imjue nani? Mungu kwanza, imtambue Mungu. Watu wote duniani wamjue Mungu aliyewaumba, wamtambue Mungu aliyeweka dunia yote. Na kitakachokuja kufuatia ni kulipuliwa dunia.
Ni gharika tu, ni dunia kuyayushwa, unayayushwa. Sasa wewe unajikinai leo, utakimbilia wapi Mungu? Hata kama Mungu akutunze mpaka mwisho wa dunia, utayayuka tu. Ukiyayuka utaelekea wapi? Mwisho wa dunia Mungu anachokifanya atawachukua wote waliompokea. Ndio anadondoka tu na yeye, anadondoka tu na yeye, anadondoka na akishamaliza waliomkataa anashusha gharika. Anaanza kuwatesea duniani. Alafu mkikatika duniani mnaenda kutupa katika ziwa la moto, lakini mateso yameanzia duniani. Apewe sifa mtawala. Fanya maombi ili kusudi Zumaridi akutenge na roho chafu. Unapoombea mtoto wako, Mungu anagusa mpaka yako. Haya maombi tumetumia bezi sana kwa watoto ili Mungu afunue mambo ya watoto. Umenielewa? Na ndio tumia bezi sana wapi? Kwa watoto wetu ambao tumewazaa. Ili kusudi Zumaridi sasa afunue kiini cha watoto wetu. Aleta yaani Mungu afunue. Tumekuwa tukiomba sana mambo yetu, shida zetu, karama zetu, nini zetu. Sasa leo tunaomba kwa habari ya watoto wetu. Kwa Mungu atufunulie hapa juu ya watoto, lakini kupitia kuomba kwako katika roho, Mungu anagusa mpaka ya kwako. Mpaka ya kwako hawezi kugusa kwa mtoto wewe akakuacha. Yote unayotaja hapa yote yanaenda kuguswa na Mungu. Yote unayotaja hapa yanaguswa, na hata ambayo sijataja yataguswa. Kwa hiyo omba kwa uhalisia. Vaa uhalisia. Unafikiri mtende mwache Zumaridi hapo, unafikiri kwamba anapenda kumwacha Zumaridi? Hapendi kumwacha Zumaridi. Na anapokwenda anakuwa na maisha magumu sana. Kwa sababu amekwenda na laana ya karama. Mtu yoyote anayeiacha imani ya Zumaridi sio yeye. Sio yeye. Hakuna mwanadamu kumwacha Mungu huyu anaye unaenda mbinguni. Duniani kule ni kanisa gani inaenda mbinguni? Unaijua siri ya shetani? Duniani kule ni nani anayejua siri ya shetani? Si hakuna. Lakini kwa nini hapa tunajua siri ya shetani? Kwa sababu ni Mungu. Tuna adabu wachawi kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo mtu anayeachia ngazi hapa sio yeye. Muombee. Sio yeye. Mitume walikuwa mitume wengi mno. Walikuwa zidi mitume, yani ukihesabu mitume kuanzia namba 1 mpaka 2 mpaka 3. Hawa ni namba 3, mitume namba 3. Namba 1 waliyayuka, namba 2 wakayayuka. Ajira mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Sio wao. Mamizimu yalikuwa mpaka yanaongea ndani yao, huyu hatumiki. Sasa wakashindwa kufuatilia na kusimama. Na yeye angejibu natumika, angetumika. Natumika, angetumika. Ile mtamko lingemtia nguvu mbele za Mungu. Wewe lazima utaasi, siasi. Mungu anaandika siasi. Kile kiache hivyo unaasi kweli. Anyule mfalme Zumaridi. Anyule mfalme Zumaridi. Weka imani na nia mbele za Mungu. Weka imani, weka nia. Hamna kitu laana ya utumishi na kuloga. Tuna njia namna kusubiria. Mizimu. Piga mizimu mama, we na uchungu. Omba kwa uchungu. Pambana. Ukiwa ili eneo mizimu itakwambia muongo anakudanganya. Inakwambia hapo umekaa hapo. Hapo hapo umekaa. Inakunongoneza, anakudanganya, atapeli tu huyo. Muongo. Wewe nenda uone kama hujafanikiwa. Huyo anakudanganya, huyo anawakesa kesa tu hapo, huyo anawafunga funga tu hapo, hamna kitu huyu. Inasema ndani yako. Unaona kama vile unawaza wewe, kumbe anaja kuongelesha. Nenda sasa uone. Utaona tu hapa, utashuhudia. Na wewe unasema mimi kama ni ya uongo au ni ya ukweli. Wametoka wengi sana hapa. Kuna wengine wapo hapa lakini roho zao zinajiungamanisha. Hayupo hapa, muone kanisani, lakini roho yake anajiungamanisha na Zumaridi na sadaka na tuma. Ngine huko kanisani umuone. Anajiungamanisha na Zumaridi. Anajua kabisa Zumaridi ni nani, anajua na anapiga magoti, Baba, katika jina la Mungu wa Zumaridi. Hey. Anyule mfalme Zumaridi. Omba, piga mizimu.
Lia na mfalme Zumaridi akutetea kuvushe. Watoto wako umewazaa wapo ovyo ovyo tu huko mitaani. Wapo ovyo ovyo tu, hawana mbele, hawana nyuma, hawana kushoto, hawana kulia. Na Mungu hawamtaki. Na wewe hakusikilizi mzazi. Hawana mpango na wewe. Mizimu. Waweza kuona wewe ni mchawi tu wewe. Wewe mama ni mchawi. Wanakuita wewe mama ni mchawi, wewe sio mchawi. Mizimu inawafunga watoto, wewe uteseke mzazi. Inawaloka, inawafunga mzimu. Unabeba mimba miezi 9. Lakini mtoto hakusaidii na amekuwa. Hakuna msaada wowote hata kama anayo anakuwa kama wewe, anakuwa na fake fake. Yaani hawezi kukupa uzito. Yaani uzito umpati. Lakini ukija kwa Mungu, Mungu anakupa uzito. Mungu anakuthamini. Mizimu. Sema mimi mtoto wangu hawana mizimu, ngoja wakue ndio utajua na mizimu au hawana. Wewe omba hapa nakwambia. Sasa wanangu hawana mizimu sababu wako bado hapa. Unaona bado wako hapa. Ngoja wakue. Wewe acha kuomba hapa. Ngoja wafike sasa wakubwa, uone sasa mizimu itakapotokezea kwao. Omba kabisa. Hawa wadogo hawa anza kuwavunjia. Sio jinsi wanavyotumia wadogo wadogo, wanatumia wadogo wadogo. Anza kubomoa. Mtoto umemlea, umebeba mimba miezi 9, na unakuta mtoto labda ana kazi yake tu nzuri. Anaingiza 10,000 kwa siku, lakini mzazi hata uombe 500 kupi. Hakupi, anakuona mwepesi. Mwanangu, nafukuzwa kodi ya nyumba mwanangu, sina mama yeye nikaibe bana mimi. Wakati wewe ndio unatakiwa yule ndio akutunze. Kodi ya nyumba wewe mzazi akutafutie yule mtoto, au akujengee hata nyumba chumba na sebule. Akujengee. Matu unalala njaa, una watoto kabisa. Unalala njaa lakini una watoto unao na wameshajitegemea na miradi wanayo, lakini unalala njaa. Wamefungwa. Tena wamefungwa kisawasawa. Sasa fursa ikitokea watoto, sio tu watoto wadogo hao, mpaka mababa matoto, lila kwako limeshakuwa ni mtu mzima huko, liombee. Yule mfalme Zumaridi, omba Mungu atembee akawafungue kule majumbani. Fanya maombi ingali mwanao bado mdogo, fanya maombi, ombea kizazi chako. Amen. Ombea kizazi chako. Ukiachilia maombi kama mzima katawala ndani yako, utamwacha Zumaridi. Mimi nipo tu. Utaenda na utarudi, maana hii ndio njia yako. Usiporudi unatembea utarudi mgonjwa. Usiporudi mgonjwa utarudi umeshakata roho. Unarudi tena kwangu. Umekata roho. Utarudi tena ukiwa umekufa. Unaniona? Hasa kama hujatoka si uombe upige shetani ndio kufanya utoke ndani. Si uombe. Omba kabisa. Vaa uhalisia, vaa ujasiri. Hapa tunaingia vitani. Hapa napokuwa nafundisha, hapa nakupa silaha. Napokufundisha hapa nakuwekea nini? Nakuwekea silaha. Malaika mbinguni makerubi wamejipanga kabla ya kukutia nguvu wewe. Uwe na usiogope zaidi, usiogope chochote. Tunaingia vitani kwa baada ya kumpiga adui. Piga. Yule mfalme Ismaili. Piga. Unapopiga vitu nati zinaachia kwako, zinaachia. Ukipiga nati zinaachia. Piga kwa ajili ya mtoto, shida yako inaachia. Kama shetani amekuwekea roho ya kuasi, inaachia. Kama kuwekea roho ya magonjwa, inaachia. Kama kuwekea roho ya mauti, inaachia. Na ndio maana Mungu anakuwa anafunua hapa. Vinapigwa vyote vinaachiwa. Atukule mfano. Tunaenda kuipiga mizimu. Umeelewa? Dakika 45 tu. Tunapiga, tunakaa kutulia, wote tutulie. Tusikize kile ambacho Mungu anakisema. Sasa tumishi wa Mungu, ombeni mtoto wangu. Vaeni ujasiri. Ombeni familia zenu. Ombeni watoto wenu. Omba unapoombea watoto, unapoombea familia yako, hata unaposikia watoto, hata watoto wa mama yako ambaye hajaokoka hapa, wewe waombee. Omba hapa watoto wa dada zako, watoto wa kaka zako, watoto wa ndugu zako. Vunja hapa.
Maana hao hao ndio watakaokuja kuwavamia watoto wako uliowazaa wewe. Umeelewa? Hawa watoto wa dada zako, watoto wa mjomba wako, watoto wa nani zako ambao una maagano hayo, watakuja kupenyeza, kuja kuvaa, kuja kuingia huku. Wewe piga. Na kabisa tu dada zangu, watoto mama yangu, watoto wa mjomba wangu, wote ukoo mzima na waleta hapa. Hii ni fursa Mungu anagusa tu, anagusa. Hii ni fursa Mungu ameitoa. Pambana, omba, Zumaridi ni Mungu, atasimama, atakutetea, atayavunja. Na tunasubiria maono yanasemaje? Sasa tumsha mfalme Zumaridi. Usibague watoto wangu baba, mimi naomba wa kwangu tu. Unaacha mzizi tena kule. Ombea ukoo mzima. Amina. Ombea watoto wote wa ukoo, ukoo wote. Piga. Ile maana hao ndio wanaokurusha mishale wewe. Hao ndio wanaokamata familia yako wewe. Hao ndio wanawinda kizazi chako wewe. Hao ukoo hao ndio wanawinda kizazi chako wewe, kiangamie. Kiteketee. Kipiga. Mimi niko hapa pamoja na nyinyi. Atukuze mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Pokea ujasiri, pokea silaha, pokea hasira ya kumpiga shetani. Pokea hasira, pokea silaha, pokea mavazi, pokea mavazi, pokea hasira, pokea silaha ya kumpiga shetani. Humu humo na mauti zinavunjika, humu zinavunjika mauti ambazo umepangiwa wewe mwenyewe, zinavunjika ambazo huzijui, zinapigwa nizo humo mauti zako, zinapigwa hizo mauti za watoto wako, zinapigwa hizo watoto, zinapigwa nizo humo humo. Sawa. Maroho machafu manini yanapigwa nizo humo ambaye yamo ndani yako wewe. Wewe unadili na watoto, Mungu anadili na wewe, anapakua elimu ndani yako. Amina. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Nimekujenga, tuombe kwa uhalisia zaidi. Simama tuombe. Tunaoshika maiki, tushike maiki. Juu ya kalama yangu ninatamani kutumika Baba, unitangulie Baba, ninatamani kufika. Imba
Unitangulie Baba, ninatamani kufika.
Baba, imba tena
Unitangulie Baba, ninatamani kufika.
Baba, haleluya.
Unitangulie Baba, ninatamani kufika.
Baba,
Unitangulie Baba, ninatamani kufika.
basi jitakase dakika moja, jitakase dakika moja.
Baba, ni katika jina lako takatifu, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu uliyejaa neema, uliyeziumba mbingu nazo nchi.
Baba, ni katika jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wangu chini ya jua, muumba wa vitu vyote, Baba uishie kumiliki na kutawala.
Baba, tunalibariki jina lako, tunasema asante. Tunahitaji Baba, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji fadhili zako Baba, tunahitaji fadhili zako Baba, tuko mbele zako Baba,
Huu mtawala tunautazama kwa macho ya tazama wanao tuko mbele tunakuja siku njema ya leo iliyopata kibali mbele zako mtawala, siku ya Ijumaa ya tarehe 9 Baba, katikati ya madhabahu yako kazini, Mfalme Zumaridi,
Omba, kwa uhalisia, inashuka roho maombi ndani yako.
alta Baba, tazama twaja mbele zako watumishi wako Baba, mabibi kwa mabwana, watoto wadogo kwa watu wazima, wageni pia na wenye mfalme wa mtawala wa vitu vyote Baba, tunakusihi Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, mtawala wa amani, muumba wa vitu vyote Baba, tunaomba Baba utusamehe makosa mbalimbali tumetenda kinyume nawe, kwa kuwaza mabaya, kwa kunena mabaya, kwa kusikia mabaya, kwa kutenda mabaya, hata kwa kuishi mabaya.
Jitakase, jitakase, jitakase.
Haya yote Baba ni machukizo mbele zako. Ya leo Baba iliyopata neema na kibali mbele zako Baba, tusafishe wanao, tutakase Baba, mabibi kwa mabwana, muoshe mtawala uliyetumba watoto wadogo, takasa Baba,
Osha anga, osha anga.
Osha, tuingie vitani.
safisha takasa
Osha anga, osha anga. Osha anga, osha anga.
takasa anga kwanza, takasa anga Baba,
Kwa jina
Biashara yao, maagano yao, matambiko yao, mauchawi yao, mamizimu yanayovuta karama yako, yanayovuta karama yako, utumishi wako, yanayokufanya uongeongee ndani yako, sogeza, vuta kwa uchungu, kwa hasira, na mizimu ya maskini, na mizimu ya kiganga, mizimu ya kichawi, mizimu ya maskini, mizimu ya mikanga, mizimu ya utemi, mizimu ya magonjwa, mizimu ya magonjwa ya Njaruoni, ya Mara, ya Ukerewe, vuta, vuta, Wakikuyu, vuta, vuta, Waswezi, vuta, mamizimu yanayokufanya uone nyuma, vuta mamizimu na ukoo wote, vuta ukoo wote ulioko kuzimu, ukoo wote uliotengenezwa kule kuzimu na kuvuta wewe, vuta huo ukoo wa kuzimu. Asogeze, nasogeze, wote asogeze, sogeza moja, sogeza mbele, tatu, piga.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga mizimu, kanyaga, kanyaga, kanyaga mizimu, kanyaga, kanyaga, kanyaga mizimu, mizimu ya uganga, mizimu ya uchawi, mizimu ya utemi, mizimu ya utemi, mizimu ya uchawi, mizimu ya uchawi, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, mizimu ya uganga, mizimu ya uganga, mizimu ya uganga, mizimu ya utemi, mizimu ya uchifu, kanyaga yote, kanyaga yote. Majini yote, piga majini, piga majini, piga majini, piga majini, majini yote, majini yote, majini makata, majini madimuna, majini makata, sambaza yote, majini yote,
Sambaza piga kwenye mitaa, kwenye mitaa, sambaza piga, sambaza piga, uzurulaji, sambaza piga, uzurulaji, sambaza piga, uzurulaji, sambaza piga, uzurulaji, sambaza piga, piga zote, sambaza piga, ndani ya watoto, sambaza piga, mbinguni Vuta, vuta maagano waliofungiwa, vuta maagano, vuta maagano ya urithi, piga maagano yote, kanyaga, piga maagano yote, sambaza, piga maagano yote, maagano yote, sambaza, piga maagano yote, sambaza, piga, sambaza, piga vifungo vyote, kanyaga, piga vifungo vyote, sambaza, piga Zumaridi Baba, kanyaga yote, kanyaga yote, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Zumaridi, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Mungu wetu la Zumaridi, kata hizo cheni, kata hizo cheni za majina, kata hizo cheni za majina ya urithi, piga, ya urithi, piga majina yote, sambaza, piga, timua majina, sambaza, piga majina yote, majina ya ukoo, kanyaga, piga majina ya ukoo, kanyaga, piga waliorithishwa, kanyaga, piga majina ya bibi, majina mababu, sambaza, piga majina yote, majina yote, piga majina yote waliorithishwa, majina yote, kata hiyo cheni, kata hiyo cheni, kata hiyo cheni, kata hiyo cheni, sambaza, sambaza, sambaza yote, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, kafara zote, kafara zote, kanyaga, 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 kafara zote, kanyaga, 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 kafara zote, kanyaga, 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 agano yote, agano yote, agano yote, agano yote, agano yote, timulia wewe, timulia wewe, timulia yote, timulia yote, kafara hizo, kafara hizo, kafara hizo, kafara hizo, kwa hasira, kwa hasira, agano yote, agano yote, sadaka zote, sadaka kuzimu, agano kuzimu, vuruga, vuruga, vuruga mizimu, vuruga, vuruga, Kwenye mashule, piga mauti, piga mauti, watoto wetu vyuoni, kwenye bodini, sambaza piga, sambaza piga, mauti zote, sambaza piga, mauti zote, sambaza piga, watoto wetu, sambaza piga, mauti zote, sambaza piga, mauti zote, sambaza piga, watoto wetu, sambaza piga, mauti za ajali, piga ajali, piga ajali, piga ajali, piga mauti, na usingizini, na kunyonga, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga magonjwa, piga magonjwa, piga magonjwa, piga magonjwa, watoto wetu, piga magonjwa, piga magonjwa, watoto wetu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, mizimu ya uchawi, mizimu ya uchawi, mizimu ya uganga, mizimu ya uchawi, mizimu ya utemi, sambaza mizimu, sambaza mizimu ya kiaya, sambaza yote kwenye migomba, kwenye migomba, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, tembea, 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 tembea kwenye koo zetu, tembea, tembea kwenye koo zetu, tembea, tembea, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu ya Kisukuma, sambaza mizimu ya Kijaluo, sambaza mizimu ya Kikilamba, sambaza mizimu ya Kizaramo, sambaza mizimu ya Kihaya, sambaza mizimu, sambaza yote, sambaza yote, piga matambiko, matambiko yote, sambaza, piga kwenye matambiko, sambaza, piga matambiko yao, sambaza, piga matambiko yao, sambaza, piga matambiko yao, sambaza ulevi, piga ulevi, piga ulevi, piga ulevi, roho ya kulewa, sambaza, piga mizimu ya ulevi, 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 sambaza, piga, sambaza, piga ulevi, piga ulevi, piga uzinzi, piga uzinzi, piga tamaa yote, tamaa zote, tamaa zote, watoto wetu, tamaa zote, roho ya pesa, roho ya pesa, kupenda pesa, sambaza, piga, kupenda pesa, sambaza, piga roho ya pesa, roho ya pesa, roho ya pesa, roho ya pesa, tamaa zote, tamaa zote, kanyaga, piga tamaa zote, kanyaga, piga tamaa zote, kanyaga, piga maroho mabaya, kanyaga yote, kanyaga yote, maroho mabaya, watoto wetu, sambaza, piga, wasumbua, sambaza, piga maroho mabaya, sambaza, piga roho ya kiburi, sambaza, piga roho ya dharau, sambaza, piga, kanyaga yote, kanyaga yote, maroho mabaya, kutokuhudhuria kwenye ibada, sambaza, piga roho ya uzurura, sambaza mizimu, mizimu yote, kanyaga, piga, kanyaga, piga mizimu yote, sambaza yote, mizimu yote, mizimu yote, kanyaga, piga, kanyaga, piga, kanyaga, piga mizimu yote, mizimu yote, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, kanyaga, chinja machoka, chinja machoka, koo zetu, chinja machoka, chinja machoka, koo zetu, chinja machoka, koo zetu,
Silaha tunamalizia, tunamalizia. Tunamalizia, tunamalizia, pokea silaha. Pokea silaha, pokea silaha, pokea silaha. Tunamalizia, tunamalizia. Pokea silaha, pokea silaha. Tunamalizia, tunamalizia, tunamalizia. Pokea silaha.
chinja machoka, chinja machoka, machoka yote, machoka yote, chini yote, chini yote.
Pokea silaha.
Chinja machoka, chinja machoka, chinja machoka, chinja machoka, chinja we chinja, chinja kwa hasira, chinja machoka, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja majini, chinja majini, chinja majini, chinja majini, chinja machinja, chinja machinja, hasira zote, chinja we chinja, chinja we chinja, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja mizimu, sambaza yote, sambaza yote, kanyaga yote, kanyaga yote, kanyaga yote, mizimu hiyo, mizimu hiyo, mizimu hiyo, wewe, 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 sambaza mizimu,
Pokea silaha, pokea silaha, pokea silaha. Piga, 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 piga.
Sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, mipango mibaya, sambaza yote, mipango yao, sambaza yote, mipango yao, sambaza yote, maagano yote, maagano vunja, maagano vunja, maagano vunja, maagano vunja, maagano vunja, kafara vunja, kafara vunja, kafara vunja, kafara vunja, mizimu hiyo, mauti hizo, mauti hizo, mauti hizo, vunja mauti, vunja magonjwa, vunja mauti, vunja magonjwa, watoto wetu, vunja magonjwa, vunja mauti, vunja mauti, vunja mauti, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja mizimu, chinja we chinja, sambaza yote, sambaza yote, sambaza yote, sambaza yote, sambaza yote, sambaza yote, kafara vunja, kafara vunja, maagano vunja, maagano vunja, majina ya ukoo, majina ya ukoo, majina ya ukoo, vunja majina ya ukoo, majina ya ukoo, majina ya mizimu, majina ya mizimu, majina ya mizimu, vunja we vunja, vunja we vunja, vunja majina, vunja majina, vunja majina, majina ya ukoo, majina ya mizimu, majina ya ukoo, majina ya mizimu, vunja we vunja, vunja kwa hasira, vunja we vunja, majina yote, majina yote, mikoba ya ukoo, mikoba ya ukoo, mikoba ya ukoo, vunja we vunja, vunja we vunja, vunja mikoba, vunja mikoba, vunja mikoba, mikoba ya uchawi, mikoba ya uchawi, watoto wetu, vunja hivyo viti, vunja hivyo viti, viti vya kuzimu, viti vya kuzimu, malkia wa kuzimu, malkia wa kuzimu, viti vya kuzimu, viti vya kuzimu, tawala wa kuzimu, sambaza vunja, sambaza vunja, tawala wa kuzimu, sambaza vunja, vunja we vunja, sambaza kuzimu, sambaza kuzimu, sambaza kuzimu, sambaza kuzimu, tembea tembea, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja we vunja, vunja we vunja, vunja we vunja, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, vunja mizimu, sambaza yote, sambaza yote, sambaza yote, sambaza yote, majini yote, mapepo yote, makichaa yote, sambaza piga, sambaza vunja, magonjwa yote, sambaza vunja, magonjwa yote, watoto wetu, watoto wetu, vunja magonjwa yote, watoto wetu, magonjwa yote, watoto wetu, sambaza vunja, sambaza vunja, magonjwa yote, sambaza vunja, magonjwa yote, kanyaga vunja, magonjwa yote, vunja laana, Magonjwa yote kanyaga, piga, kanyaga wewe, kanyaga wewe, sauti zote sambaza, piga, sambaza, piga, lipua wewe, lipua wewe, lipua kuzimu, lipua kuzimu, kuzimu zote, lipua kuzimu, lipua kuzimu, kwa mizinga, kwa makombora, lipua kuzimu, lipua kuzimu, kuzimu zote za koo zetu, kuzimu zote za koo zetu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, kwa makombora, kwa mizinga, kwa makombora, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, kuzimu zote, lipua kuzimu, lipua kuzimu, kwa makombora, kwa mizinga, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua wewe, kuzimu zote, kwa mizinga, kwa makombora, lipua wewe, lipua wewe, tunamalizia, tunamalizia, tunamalizia.
Baki dakika 2, dakika 2, dakika 2, dakika 2.
Sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, kanyaga mizimu, kanyaga mizimu, mizimu, kanyaga mizimu inayosumbua watoto wetu, watoto wetu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, piga mabaya watoto wetu, piga mabaya watoto wetu, piga mabaya watoto wetu, tabia zote, piga tabia, piga tabia za mizimu, piga tabia, tabia zote, tabia zote, tabia zote, futa we futa, futa we futa, makombora, kwa mizinga, kwa nyumba hizo, kwa makombora, kwa mizinga, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua wewe, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua kwa hasira, ime kote, sambaza pote, sambaza pote, sambaza vikao, sambaza vikao, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, kanyaga mizimu, sambaza kote, sambaza kote, sambaza mizimu, sambaza mizimu, sambaza mizimu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua kuzimu, lipua mizimu, lipua mizimu, tabia zote, tabia zote, tabia zote, fire, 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 kuzimu, kuzimu, agano, kafara, wachawi, waganga, agano, mganga, uchawi, kafara, fire, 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 mtemi, uchawi, agano, fire, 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 fire,
Ishia dakika 1, dakika 1, dakika 1. Amen. Amen. Amen.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.